Ndege aina ya Boeing 787 ambayo hapo mbeleni ilitumika kama ndege ya abiria sasa imepata sura mpya na mabadiliko ya kikazi, kwani haitotumika kusafirisha mizigo tu, bali huenda ikawa chombo cha usafiri wa chanjo ya COVID-19 kulingana na nyakati za sasa.
We're in discussions, so we are coordinated. We don't know exactly the dates. We are ready tomorrow to do the distribution of vaccines. Yeah, because the aircraft is here, the pharma facility is available, so we can do it anytime.
Katika usafirishaji wake, chanjo ya COVID-19 itahitaji marekebisho machache tu kwenye ndege hii kulingana na kiwango cha baridi kinachofaa.
The cargo holds are actually already approved to carry temperature sensitive cargo such as vaccine.
If you are transporting the Pfizer medication, you can use ice packs, right, to make sure the temperature is below 80, negative 80. You can regulate the temperature to be below 20 for the AstraZeneca medication.
Taarifa zikidokeza kuwa chanjo hiyo huenda ikawasili nchini tarehe 13 siku ya Jumamosi mwezi huu.
This particular one, because it's a long haul aircraft, is most suitable.
Kulingana na kauli ya mkurugenzi mkuu wa Kenya Airways Alan Kilavuka, mabadiliko yatazidi kufanywa kulingana na mahitaji ibuka. Hili linaambatana na kauli kutoka kwa Wizara ya Afya kuwa takriban dozi milioni 4 zinatarajiwa kuwasili nchini hivi karibuni, idadi ambayo huenda ikazidi kuongezeka ili kutosheleza idadi ya wananchi.
The belly can carry up to 30 tons, over 30 tons, between 30 and 40 tons, depending on the configuration. So this one would be a good one. We are using this first, and then we'll see whether we can convert a second one, like this one.
Ben Kirera, K24, saa moja.